Mashabiki zangu, kama nilivyowaambia, leo nilikuwa na tamasha na tayari nishafanya ya kwangu kama nilivyowaahidi, watu watasikiliza mziki mzuri tena mtamu ambao una ladha ya juu zaidi kuliko ile wanaoijua wenyewe. Lakini pia ninawatangazia kwamba nina tamasha tarehe 29 Ebeneza, niko nitafanya na kina Jeremia ambao ni walimu wangu, Jeremia Steve, lakini pia nitakuwa na mpiga dramu hatari sana Kakole, anaitwa Mwene Kakole Dramatic, lakini Caps ndo jina lake. Nitafanya na Moize, atakuwa ni mpigalizmu wangu. Tutafanya mziki wa hatari. Hebu kama hujafika leo, jitahidi tarehe 29 fika Ebeneza, utasikiliza mziki mzuri, utasikia mausia ya Mungu. Ubarikiwe.
Baba Lao TV bora, Baba Lao.
Kama nilivyokuambia, ilivyokuwa ada ya Baba Lao TV, na mimi naitwa Ronnie Nyumbinyo aka Kantu. Najua mwanzoni nilikwambia kwamba nipo kwenye tamasha la CAG, ndo tupo hapa tunaendelea kusawazisha, na hapa nipo na bla zangu Nombi Solo, mpiga solo maarufu sana hapa kwetu. Eh bwana, tunaenda kujua kwanza, kwa sababu tuliona mara ya kwanza alituambia kwamba ataanza na Ebeneza, lakini nashangaa yupo hapa hapa kwenye CAG kwenyewe, na leo tunataka tusikize kwanza maoni yake. Blaza, kwa siku ya leo kwanza tena umerudia tena kwenye mic zetu na kamera zetu za Baba Lao TV. Una lipi la kutuambia kwa leo?
Bro, shukrani kwanza. Shukrani kukutana na nyinyi.
Naam.
Nimefurahi. Ya, nimefurahi sana kukutana.
Asante sana. Pole kwanza kwa kupiga solo.
Shukrani bro.
Asante sana. Ulivyoanza kuandaa hii kitu mwanzo mwisho, ulipitia kitu gani ambacho ulichoona hichi kibaya hakikwenda vizuri?
Bro, changamoto hazikosi. Nilikutana na changamoto, sema siwezi nikaziongea, lakini nilikutana na changamoto, lakini inshallah namshukuru Mungu tumefanya kazi na hivyo bado kuna muda mchache hapo tutapiga tena. Kipindi cha kwanza tumepita tukafanya vizuri, japo mapungufu hayakosi. Kila mtu anaweza akawa na anakaa na judgment yake, anaweza kaongea. Unajua hatuwezi tukafanya kitu cha kumfurahisha kila mtu, lakini mimi nahisi naweza nikafanya kitu ambacho watu wanaweza kufurahia tu. Sema huwezi ukapendwa na wote. Ya, ila tumefanya, Mungu ametusaidia, tumejitahidi kwa namna yetu ambao Mungu alitaka tufanye kwa viwango vyake mwenyewe.
Asante sana. Tumeona umefanya kitu kidogo ambacho kilifurahisha watu mundani. Na kabla ya hapa ulisema kwamba wewe utapiga kumzidi shetani mwenye mziki wake. Okay, leo bwana ndo tunaenda kuona maajabu ya Nombi Solo, utayaona mwanangu. Mimi Baba Lao TV niko pale kunyonya tu maupele yale. Sasa blaza, tuambie, je, una maajabu ambayo unaandaa kipindi cha pili?
Bro, nuru na giza haijawahi kukutana, sawa? Na kama niliongea kwamba nitafanya maajabu ambayo shetani hajawahi kuyafanya kwa sababu mimi ni wa nuru. Giza haiwezi kawa upande wangu na giza sio fungu langu. Kwa hiyo nilitegemea na nategemea hadi sasa hivi kwa sababu bado tutapiga tena. Walivyoyaona maajabu ya kipindi cha kwanza hata kipindi cha pili, kuna maajabu zaidi ya yale, kwa sababu kipindi cha pili si ndo wanasemaga lala salama. Bro, mimi nitafanya muziki, yani nitapiga gitaa hadi watu watashangaa. Kuna watu wengi sana watasikiliza, watasikia, watatoa comment zao wenyewe.
Asante sana. Bwana, hapa tuko na Nombi Solo, unasikia maneno yake? Unamsikiliza jinsi ambavyo anavyoendelea kuflow kwenye mic zetu za Baba Lao TV. Na mimi Ronnie Nyumbinyo nikiendelea kusawazisha naye, naenda kupangua yani. Kilichopangwa mimi huaga pale napangua. Sasa blaza, una kipi cha kuambia watazamaji wa Baba Lao TV kwa sasa hivi? Tusiongee sana.
Bro, mimi cha kuwasaidia au cha kuongea, niombe tu mtuombee Mungu sisi ambao tunafanya kazi ya Mungu. Mzidi kutusapoti, sio kutusapoti tu kwa hela, no. Mtusapoti hata kwa maombi, kwa sababu unajua huduma hizi zina ugumu wake na zina changamoto zake, lakini wakitusaidia kwa maombi tunahisi Mungu atatusaidia na atatusogeza kutoka kwenye hivi viwango tulivyonavyo leo kutupandisha viwango vingine vya tofauti.
Unatumia vitu vya gharama gani kuingia ndani?
Gharama ipi?
Gharama kuanzia mavazi mpaka kwenye vitutu vizuri, pesa nyingi.
Ya kiatu changu nimekinunua 150,000. Sijui kama wanakiona, lakini kila mtu anakijua. Huku kwetu wanavita lugha fulani hivi, sijui wanavitaje. Nilisikia wanaviita mkwardo.
Onesha viatu, onesha viatu hivi, onesha viatu. Oe. Oh, cameraman, onesha viatu hivi ndugu yangu. Onesha viatu, unaona viatu hivi? Viatu hivyo. Unaviona? Nombi Solo anapiga mwingi sana, unaona? Viatu vya Nombi Solo. Okay blaza. Hivi vyote ambavyo umepiga sasa kwa jumla, tofauti na viatu, umepiga kama vya shilingi ngapi?
Suruali yangu hapa kitambaa nimenunua 15,000, fundi amechukua 8,000.
Shati yangu nimenunua 25,000. Yeah, na hii kitambaa nimepewa na mtu aliyefurahia nilivyopiga. Baada ya kujitambulisha majina mengi akajua mimi ni Mkongomani halisi. Akanipa hiki kitambaa, kwa hiyo sijui bei yake.
Vipi?
Miwani yangu hii hapa ni 5,000.
Tano.
Yeah.
Asante sana. Eh bwana, huyu hapa ni Nombi Solo amekutolea idadi yote. Tofauti na hapa au simu ya simu. Simu nayo shilingi ngapi?
Bwana, simu yangu bwana, mimi simu yangu nilichukuaga used.
No.
Simu yangu hii ni 800,000.
Samsung.
Ya Samsung hii hapa Note 20 Ultra.
Tayari sana.
Nichukuaga 800,000 hii hapa kino original, sijui kwamba inachukua milioni ngapi sijui, lakini hii nichukua na 800,000 hapo.
Asante sana. Eh bwana, huyu hapa ni Nombi Solo, nadhani mlimsikia. Tofauti una kipi cha kuambia watazamaji kwa sasa hivi baada ya hapa ya hii tamasha hapa, una kitu gani ambacho unakiandaa?
Bro, nahisi kwa leo wengi hawajafika, lakini waahidi kwamba tarehe 29 Ebeneza na jambo letu, tuna jambo tutakalolifanya. Ya, niko na wapigaji pale ambao ni walimu wangu kidogo, niko na Jeremia Bez, niko na Steve hapa pale, tuna Kakole Dramatic ya tuko naye, lakini pia tuko na Moize pale, bila kumsahau Nombi Solo, mimi ndo mpiga solo pale. Kwa hiyo njoo tarehe 26 na 9, of course. Tarehe 29 tukutane pale Ebeneza. Utasikia mziki ambao leo labda ulikuwa wa chini, siku hiyo utasikia wa juu zaidi.
Asante sana. Eh bwana, ukiwa hapa ni Nombi Solo, unatumia kitu gani kwenye solo ukiwa unapiga?
Mimi natumia neno la Mungu basi.
Neno la Mungu. Asante sana. Eh bwana, mimi naitwa Ronnie Nyombinyo aka Kantu. Usimuone Nombi Solo yupo hivi. Hiyo ni vibe ya kutoka ndani. Eh bwana, nikiendelea kusawazisha vitu vya Baba Lao TV na mimi naitwa Ronnie Nyombinyo aka Kantu. Support sana kwa yote ambaye anaendelea kufuatilia Baba Lao TV.
Baba Lao TV bora. Baba Lao, yeah.